Ondego, naishi Likoni. Mambo ya Ruto imenichosha. Si tunaomba aende half term president. Mauaji yamekuwa mingi, tukimwachilia mpaka 2027 atakuwa ameua ngapi? Kuiba kumekuwa kwingi. Ikifika 2027 si atamaliza huko pesa. Kwa hayo machache, Ruto should go in Jesus name.
We want to make sure that Kenyans know we are together. The comrades who fell are not alone. We have been struggling together and we'll continue fighting together. We have had some infiltration today. There are some people who have tried to masquerade as us, but we are saying that we are different. We are peaceful and will continue to march peacefully all throughout today. And I want to tell Gen Z across the country that this morning I read a Bible verse from Matthew 5:5. It said, "Blessed are the meek, for they shall inherit the earth." And I want people to know that meek does not mean weak. Meek means strength under control. And you see these Gen Z here, they are showing strength under control. We have the power, we are the people, and we want to show people that we are peaceful.
Police down! Down with killings down! Down everybody down! Kenya down! Police down! Ruto down! Gen Z down! Everybody down! Kenya down! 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 Down!
Ametuzoea, ametuzoea, Kasongo ametuzoea, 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 Kasongo ametuzoea.
Piga kila kitu mnipatie hesabu, nifanye tumalizane, niko kwa maandamano sasa hivi.
Hao ni wale wahuni.
Nataka kuunfold. Shukrani. Sasa unapiga link kama ni fly kitu. Eh? Kwa hivyo unaweza fly.
Sigoze na leo tumetoka street tunapigania haki zetu. We are peaceful, hatutaki vurugu, hatuguzi kitu ya mtu, tuko na amani. Na siku zote Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Stop killing us. Stop killing us. Stop killing.
Niko hapa, niko kwa ajili ya Albert. Justice must prevail. Justice for our people.
Tulinotify police kitambo kuhusiana na maandamano ya Gen Z, na tumekuja na amani tangu asubuhi. Tumeenda kanisani ACK Kukumbuka ndugu zetu wale zaidi ya 66 waliokufa, walipigwa risasi na polisi, na mpaka wa leo hatujapata natija yoyote kwa familia zao. Hatujui haki itatendeka ama itendeki, na ni mwaka mmoja tangu vijana hao wauawe. Kwa hivyo vijana hao wa Mombasa wamejitokeza kwa wingi, maandamano ya amani, hatuna fujo na mtu yoyote, na tumekuja hapa kwa County Commissioner ili atuelezee assurance kutoka kwa serikali, watuambie mbivu na mbichi, manake bado kuna ghadhabu mingi sana huku nje, na vijana wamekasirika, wanaonewa, maisha magumu. Gen Z wamepata shida Kenya nzima. Mombasa tulipoteza watu watatu, na jana tunavyoongea jana kuna kijana mmoja amekuwa abducted. Kwa hivyo County Commissioner atuelezee status ya vile mambo yalivyo.
Hamjambo. Hamjambo vijana. Habari zenyu? Nafikiri tumekubali mfanye maandamano ya amani na tumefurahi vile mmefanya, lakini kwa wakati huu kuna group ambaye magoons wameanza kuingia katikati yenyu, na nafikiri tutapokea hiyo barua yenyu, alafu tuweze kumalizia hapa. Sawa sawa.